Kupitia Insta story yake bwana Chui Rayvanny ameweza kutoa dukuduku lake na kukelekwa kwa kile kitendo ambacho yeye hakuweza kufanyiwa fair. Tunakwambia hapa The Third TV, don't forget to like, kucomment na kusubscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi Vasibasa na ambaye nakuletea mchongo mzima. Msanii bwana ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava, lakini ameweza kutoka Wasafi, lakini yuko na record label yake Next Level Music. Nikimzungumzia basi Rayvanny ameweza kuweka wazi basi kuchukizwa na kitendo hicho cha jina lake kutokujumuishwa kwenye orodha ya washiriki ambao wanabidi basi wapongezwe kutokana na zile tuzo, na orodha hiyo hapo bwana akapewa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwapongeza. Na kupitia basi Insta story yake aliweza kuandika bonge moja ya caption na kuonyesha ni jinsi gani bwana ameumizwa, amekerekwa kwa kitendo hicho hapo, na akaandika kwamba I was so disappointed. Mimi ni mmoja wa washiriki katika tuzo, media imeposti washiriki wa Afrima na my name was not there, na wakati nipo kwenye tuzo na nina more than one category, na list ya washiriki ikapewa Mheshimiwa Rais na kuwapongeza na jina langu halipo. Imagine, unajua bwana, it's not a good thing kwa mtu kujiona kabisa yeye yuko katika tuzo ambazo watu wengine wanabidi washiriki waweze kuonekana sehemu hiyo hapa, lakini yeye akawa kwenye zaidi ya category moja ambayo yeye anaigombania au yeye ameweza kushiriki, alafu bwana unakuta jina lako halipo katika zile pongezi kama vile kama hapa tunavyoona basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kupata hizo list ya majina ya washiriki ambao alibidi sasa wapongeze, lakini yeye jina lake halikuwepo. Najua lazima awe disappointed. Unajua bwana, mtu anapofanya kitu kizuri afu huko umekuwa listed kwenye moja ya category ambazo more than one categories ambazo wewe uko umechaguliwa kuzishiriki, alafu unaona kabisa ile list inapelekwa kwa Mheshimiwa Rais, unajua kabisa Mheshimiwa Rais lazima wapongeze. Unajua bwana, unapotajwa jina lako na Mheshimiwa Rais ukipewa pongezi, jamaa, marafiki, lazima utakuwa moyo wako unasuzika, utakuwa unajisikia vizuri hata kama hukuweza kushinda. You know kabisa, unajijua kabisa Mheshimiwa Rais bwana aliweza kunitaja jina langu akanipongeza kwa kile kitu ambacho mimi nimekifanya, and lazima unakuwa very proud. Sasa imagine unajikuta jina lako wewe halipo while uko kwenye more than one category, so unakuwa disappointed, unachukia, unachukizwa na kile kitu ambacho why sasa watu hawakukuweka jina lako, afu unajua kabisa unaenda kupata shavu. Unajua bwana kutajwa na Mheshimiwa Rais lazima uwe very proud na kile kitu ambacho kinaenda kutokea baada ya kutajwa na Mheshimiwa Rais. So kwa Rayvanny bwana, kwake imekuwa ni kitu ambacho yeye kimemdisappoint. Hata kwa mtu mwingine lazima atakuwa disappointed kutokana tu na wewe ulikuwa unatarajia Mheshimiwa Rais, rais wako anakutaja pale, anakupa hongera, lazima ujisikie amani ya moyo, alafu unakuta wenzako wanatajwa alafu wewe haupo. So inakuwa it's not a good thing. So Rayvanny bwana ameamua kuposti kupitia Insta story yake kuonyesha ni jinsi gani basi ameweza kukerekwa na kuumizwa na kile kitu ambacho kimetokea. Tunakwambia hapa The Third TV, don't forget to like, to comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Basi na bana kuletea mchongo mzima.